Kimara Korogwe, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na washabiki wa Young Africans, shabiki kindakindaki Godi Yanga kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea au kinatarajiwa kwenda kutokea tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 pale Azam Complex Chamazi. Mchezo wa raundi ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika wakimkaribisha El Merreikh ya kule nchini Sudani. Mchezo wa raundi ya kwanza ulipigwa pale Kigali, Rwanda, ambapo walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 mbele ya El Merreikh ya kule nchini Sudani. Godi anaamini kitu gani kwenye mchezo wa marejeano? Na je, wanasubiri mtoko wa mchezaji gani? Yao Yao, Pacome, Aziz Ki, Dickson Job au Diarra au staili ya nani? Godi, karibu ndugu yangu, vipi?
Safi mambo.
Safi kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia, mzima.
Na Mwenyezi Mungu ndo mwingi wa rehema, ukiniona namna hiyo ujue niko sawa sawa.
Rwanda hamjaacha vya miezi 9 huko.
Rwanda huwa kuna vitu hivi vitatu ambavyo lazima tuvizingatie, kwa sababu kuna miezi 9, alafu kuna ya miezi 3, alafu kuna ya siku 2. Kwa kwenye ile ya siku 2 mimi nimepona, niko vizuri. Bado ya miezi 3, alafu kuna miezi 9. Kwa hiyo tusing'ang'anie kwenye miezi 9 peke yake.
Subiri.
Kuna baada ya miezi 3 lazima uende ukapime angaza, ujiangalie uko sawa sawa. Alafu kuna miezi 9 ndio uende ukaangalie vizuri sasa kama umeacha au hujaacha.
Godi, kuelekea mchezo wa marejeano dhidi ya El Merreikh, mchezo ule dhidi ya Asas ambao mlikuwa nyumbani, ilikuwa ni Maxi Nzengeli Day na iliiva, ilifana, ilipendeza. Wanasubiri kwanza mtoko wa nani?
Kwangu kwa sababu ule wa Max Nzengeli, Max Day, afisa habari wetu ndo yeye aliplani ile siku. Kwa hiyo kwenye kuplani kwake kitu kikaenda mjini. Kwa sasa ukitizama kwenye squad yetu, mimi nadhani Pacome Zouzoua ana staili ambayo ukizungumza kwa haraka ina uwezo wa kwenda mjini na ikatembea kweli kweli, kwa sababu Pacome ana staili ya bridge. Kwa hiyo tunaweza tukatembea nayo na ikaenda mjini vizuri. Lakini kwa wachezaji labda kusema ambao wana staili tofauti tofauti labda tuwaandae, lakini kusema ukweli kama kuna mchezaji ambaye ana staili Stefane ile ya kunyanyua nayo pia inaweza kaenda, kwa sababu ile Diarra mimi sija ya kushusha mlege itakuwa balaa hiyo, kushusha kutembea swati chini hapo
Ya kushusha Shark Day. Kuna Shark Day ya Dikijobu, samaki
Dikijobu sasa ndo itaeleweka, lakini nadhani Pacome au tuchague mzawa mmoja naye tuende naye mjini, kama ikimpendeza Dickson Job naye tutembee na samaki tu. Yaani si kutembea na samaki, hata kwenda kutafuta midoli ya samaki tutatafuta. Tuende nayo, tuende tukampigie mwanetu tafu. Lakini kitu kikubwa na kitu kizuri hata kitokea ya kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, tule vitambaa kwa ajili ya kumheshimisha kapteni wetu, kwa sababu aliyoyafanya ni makubwa kuliko makapteni wote waliowahi kuichezea Young Africans na kuvaa kitambaa. Yani by statistics, kwa sababu juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto inawezekana amepita makapteni wengi sana kwenye taifa letu la Tanzania, lakini Nondo tumeenda AFCON 2 za national team akiwemo kwenye kikosi. Hii ni rekodi kwa taifa letu. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto kaipeleka Yanga finali ya Confederation kwa mara ya kwanza. Klabu yetu inaenda kucheza finali ya CAF Confederation kwa mara ya kwanza, kapteni akiwa yeye. Lakini ndo kapteni ambaye ameifanya Yanga kuwa unbeaten ya mechi zaidi ya 49. Yani unbeaten ambayo ni record kubwa kwa kweli. Kwa hiyo hata yeye tukatembea naye kwenye mechi ya kimataifa tukisema Nondo hiyo kapteni day, yani Bakari Nondo Mwamnyeto siku yake, aisee, itakuwa sababu sana tukila vidambaa. Unajua unakula usinga ule katikati hapa mkono wako, alafu wote tunaangalia mpira, kila mtu kapteni. Wewe unafikiri itakuwa habari ndogo duniani? Tunamwachia afisa habari, sisi tunachagua, yeye angalie maombi yetu. Lakini mimi ombi langu nadhani tukienda na Bakari Nondo Mwamnyeto, hiyo itakuwa balaa sana.
mwenye na Bakari.
Tuanze na Bakari. Yaani tunapiga mgeni, tunapiga mzawa. Tunapiga mgeni, tunapiga mzawa. Tunahama. Tusitembee sana na wageni. Tumeanza na Maxi, twende kwa mzawa. Chague kati ya mmoja ambaye tunaamini. Hata Mudasiri.
Mudasi ana staili yake.
Ya kupiga. Sasa hiyo itakuwaje ya muda?
Kwa sisi hiyo ya muda, yani wewe sisi tunaangalia mpira tunaweka simu muda wote tu hapa tunaangalia. Sisi hatuna habari. Kwani sisi tunajali?
Amjali.
Sisi timu yetu tumeipenda wenyewe. Ache tuwe na sasa hivi tunasema acha tu enjoy. Kwa sisi tuna enjoy tu.
Hapa inabidi tuichambue mmoja mmoja. Ikija ya Clement Mzize.
Bwana ule muuni ule anafanya Marcus Rashford. Kwa hiyo sisi tunaangalia mpira namna hii yani full time. Kiingia Clement Mzize. Yaani wachezaji wetu unajua kila mtu anayo style ambayo ina muestablish kwa watu kwamba huyu ni nani. Achana na wale madunduka, yani wachezaji hawajulikani huyu anafanya nini, yuko yuko tu. Mzize akija style yake itakuwa ni hapa. Kama Marcus Rashford. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunapiga siku hiyo ni yani ni siku nzima yani.
Katisiri.
Tu sio dakika 90 kuanzia asubuhi.
Natoka nyumbani.
Tunatoka nyumbani ni mwendo wa hivi tu. Tapishana nao sana madunduka mtaani huko yani. Sisi hatuna habari. Ni hapa tu. Bwana mwana ile gari kumbuka mbali sana. Mdhamini wetu.
Mdhamini boss.
Tali sana tajiri huyu.
Tajiri. Baya, mchezaji mwingine kuna Kennedy Musonda na yeye.
Musonda na staili yake anafanyaga alafu anachola hivi. Sasa kwa sababu Kennedy unajua anafunga sana na anatufanya wananchi anapokuwa uwanjani tuna enjoy uwepo wake. Kwa hiyo yani pale staili yake ile ya kupiga piga namna ile tunapiga ile. Tunapiga ile afu tunapiga ile.
Muda wote.
Muda wote tu. Mimi nimekwambia ukisikia leo ni siku ya mchezaji, hiyo tunaanza kuanzia asubuhi mpaka siku linaisha.
Mpaka
Kwa hiyo hiyo ndani ya pale ambapo afisa habari atasema tunauelekea mchezo wetu ni siku ya fulani, pale ambapo anasema kwanza tunaanza kusambaza clip kwenye mitandao kwamba tumejiandaa. Kwa hiyo ikiwa ni Kennedy Musonda Day tunapiga yeye. Tunaondoka nayo tu. Wewe utasema huko njiani ndio ukutana na kina nani, ndio ushajua Kennedy Musonda umekutana naye bulldozer. Ndio kashaweka hapo. Ndio anaenda kuamsha wananchi kwamba nawapenda wote, yani nyie mliokuwa jukwani wote nawapenda.
kumbe la kwanza anafanya hivi afa.
Afu anachola hivi, yani anatupenda sana. Kennedy ni mwananchi kweli kweli ambaye tangu akiwa kwao huko alikuwa anatamani kwamba siku moja nitumikie jezi ya Yanga. Ni klabu ya maisha yake. Unajua Young Africans ni klabu ya maisha ya wachezaji wote unawaona ambao wanacheza mpira, ndoto zao ni kuitumikia klabu ya Yanga. Ndio inabeba dhima, tunasema dhima ya bara letu la Afrika kwenye upande wa michezo. Ile ndio timu ya Waafrika.
Ikija ile siku ya Dr. Khalid Aucho.
The Tenki. Ile inaitwa The Tenki. Bwana, lile pande la mtu ikifika siku yake nadhani humu mjini itabidi kwanza wengine twende gym kidogo.
Kala.
Taingia gym kama wiki moja hivi sababu siku kutakuwa na muda. Alafu hapa tutaenda kwa makundi, kwa kila mchezaji lazima atapata siku yake. Kwa tutaingia gym kidogo, alafu tutakuwa kama yeye. Alafu ana unyoaji wake ule. Sisi tutanyoa ule.
Napiga ile style yake.
Tunapiga ile style yake. Alafu ndo wababe, yani sisi ndo unajua Aucho mbabe. Yani mbabe fulani hivi. Hata wakikutana na hawa midfield vyao, umeona kama vile midfield kama kina Ngoma nani vile. Si unaona vinavyokutanaga na Khalid Aucho, namna ambavyo wanakula nyama wanavyopotezwa uwanjani. Bana, hiyo siku ya Aucho nadhani ataandaliwa mabango mengi sana. Ataandaliwa mabango ya kutosha. Wananchi kila mtu ataandaa kitu chake ambacho Khalid ujumbe utamfikia. Unajua watu wanasahau kwenye ligi yetu kwa sasa wanamvunjia heshima Khalid Aucho. Wale ambao wanateua zile tuzo wanasahau uwepo Khalid Aucho, lakini Aucho ndio Yanga, ndio kitovu cha ule mpira unaouona ambao timu inatulia, inapiga pasi, inaondoka, inafanyaje. Kwa hiyo siku yake lazima ujumbe ufike, lazima ujumbe ufike, watu wajue kwamba huyu mtu ana umuhimu gani kwenye Yanga.
Yao Kouassi ya Sohola.
Bwana, Yao Yao unajua ana miguu fulani hivi, ana utege fulani hivi ambao watu wa boli wakiona wanajua huyu mchezaji. Sasa sisi tutakavyotembea humu mjini ni mwendo wa hivi.
Mwendo wa vipi? Siku ya Yao itakuwaje?
Yani siku ya Yao Yao tutakuwa tunatembea Yani hata kama una matege, yani kama wewe una miguu ya kichaga utajua mwenyewe. Lazima uweke yani kama banio, yani kwamba
Leo ni Yao Day.
leo ni Yao Day na dunia itajua kwamba leo ni Yao Yao Day. Mwanzo mwisho, wiki nzima ni hamasa kwa ajili ya Yao Yao. Elmeleki wale wasiombe ikawa siku ya Yao Yao, alafu ndo mechi ya kwao hii ya kumalizia kuingia kwenye makundi. Sababu Yao Yao bwana haujamsifia tayari shughuli anayo. Tayari ukimuongezea kitu, unajua ile ni kama motisha kwa mchezaji. Unaona siku ambayo ilikuwa ya Maxi, namna ambavyo Maxi aliicheza ile mechi kwa siku yake. Aliupiga mwingi akaingia kambani mara mbili na mechi alikuwa amecheza vizuri sana. Kwa hiyo tukiweka siku kwa mchezaji kama Yao Yao, amini kwamba nakwambia si ndio top assist wa ligi sasa hivi. Zile assist zitapigwa zaidi ya 4 kwenye mechi moja. Zile za kukimbia unaingia ndani unapiga vipasi. Wewe ulimuona Yao Tanga alivyokuwa anaupiga pale. Yaani katikati yupo, pembeni yupo, fullback yani anakaba wachezaji wanne mpaka watano. Wanakimbizana wenyewe tu, wanaambiwa bwana kule usiende. Mpaka anakumbuka Chama anafanyiwa sabu kule Tanga. Anayeingia anaambiwa bwana kule usiende, tafuta njia. Yaani Chama anampisha Onana, anamwambia Onana we kule kwa Yao Yao kule hakupitiki, tafuta njia nyingine, ule bwana hatari. Kwa hiyo Yao Yao Day itakuwa ni balaa kwenye miguu yetu. Nadhani tukirudi nyumbani miguu itakuwa hoi sana.
Morocco na Azizi wana staili moja ya kukunja.
Morocco na Azizi ana staili moja, lakini Morocco ana staili yake kidogo, akikunja anachomekea na yeye. Anakunja lakini anachomekea.
Kwa hiyo itakuwa ya Morocco itakuwa ni mbili, mnachomekea na mnakunja.
Yaani inakuwa kama kachanganya Maxi na Azizi.
Na Azizi.
Yeye Morocco anachanganya Maxi na Azizi. Lakini pia ana staili fulani kama ya kinywele fulani kama anakisuka hivi. Sitaweka hiyo.
Mtasuka.
Sisi tuna baya. Hasa unaambia Morocco ina maana tunaenda kutafuta hata wigi tunavaa. Kwa kuna shida gani? Sisi tuna shida.
Gani? Ibrahim Ibra Bacca.
Afande kutoka Zanzibar. Afande yule bwana. Bana afande lazima tutamtafutia staili yake kwa sababu majemedali maafande huwa wanatakiwa wapewe saluti. Ibrahim Bacca ni kitasa ambacho kwangu mimi binafsi ili nitalisema na nitaendelea kulisema. Mimi nimewaona kina Yonda nini hawa mabeki mpaka kina Pawasa kina Cannavaro, nimeona mabeki wengi kina Nyoso walikuwa na sehemu za ubora tofauti tofauti, lakini Bacca yeye amekusanya, yani alichonacho Cannavaro yeye kakiweka kwa ubora mkubwa, alichonacho Yondani kakiweka ndani yake, alichonacho Juma Nyoso kakiweka ule utemi ubabe akiwa kama beki yeye anacho, yani utulivu wa Pawasa anao, yani unajua, yani amechukua uwezo wa Bakari Nondo akauweka pale, kauchukua uwezo wa Dickson Job akupiga pasi kauweka kwake. Kwa hiyo yule ni complete beki Ibrahim Bacca. Lakini pia usisahau kwamba ni afande Zanzibar, askari ambaye ni askari wa nchi tegemezi. Yule ikifika siku ya Ibrahim Bacca, yani ni heshima tu. Yani mapoti lazima watuelekeze namna ya kupiga saluti. Yani achana na wale mapoti wa mchongo wale wa Zambia wale sio
Moses nani mzee wa saluti?
yule bwana yule sasa poti yule anapigia saluti watu tu, yule sio poti. Poti mwenyewe ni Ibrahim Bacca. Kwa hiyo yule lazima Bacca apewe heshima yake. Ukisikia siku ya Ibrahim Bacca Day, mama yangu we, toa timu uwanjani. Sababu hiyo ni siku ya kwata tu, utapigwa kwata uwanjani. Yani ni kila mchezaji inabidi afate ambacho Ibrahim Bacca anacho. Lazima, unajua Ibrahim Bacca anajitoa sana. Anacheza kwa moyo, anapiga mwingi. Hiyo siku lazima iwe siku ya kwata. Ni kijeshi, yani inakuwa timu nzima kama timu ya jeshini.
Nadhani kwa nini watu wengi wanaitamani, hasa wadada wanaitamani Aziz Ki Day?
Azizi staili yake unajua sasa ile ikifika ile
Ya vitego vitego. Kila dada wanaitamani sana ile.
bana, sidhani kama kuna mtu atakosa pale Chamazi. Uwanja utapendeza ule. Sababu sisi wakati tunaonyesha misuli, dada zetu ndo tunaona zile soft Ile ngozi laini ambayo hujazoea kuiona mara kwa mara. Pata kwa patoshi pale. Pale kwa patoshi. Na nadhani ikifika siku ya Azizi tutakuwa tumehamia Benjamin Mkapa.
Natamani mmeshahamia.
Yani afisa habari hili aliweke sawa sawa. Siku ya Azizi tuwepo Lupaso kwenye hatua zile za makundi kwenda mbele, ili tuenjoy, kwa sababu siku kunakuwa na wengi, tunaona wengi. Tukiwa Chamazi unajua watu wanakadiria utakuwa wachache, kwa sababu uwanja unatosha tu kama 10,000 tu, 15 unatosha. Ila dimba la Mkapa watu 60,000, alafu unaangalia 60,000 wanaume fanya kama 20,000, 40,000 madada. Alafu ndo Azizi Day. Sasa ujue na wewe unatakiwa uwe hivyo ujue.
Wapi bana?
Mimi nako sheria ndo hiyo. Siku ya Yanga ikiwa ni ya mchezaji inaanzia kwenye uongozi mkuu kule juu wa nchi, alafu unashuka. Bosi, ulimuona makamu wa rais siku ya Max alivyochomekea? Kachomekea jezi yake safi, alafu katulia kwenye kideo anaangalia mpira. Hapo hajaja uwanjani. Sasa ikiwa siku ya kwenda uwanjani inakuwaje? Ina maana inaanzia kule juu kule, inashuka mpaka chini kwa mtu wa mwisho, mlaji wa mwisho kabisa wa nchi, inashuka. Kwa hiyo hiyo siku ya Azizi, naamini wewe mwenyewe unatakiwa uwe kwenye Aziz Ki Day.
Chonganishe. Shukrani sana Godi.
Kila la heri.